We dada, samahani, simu yako imeanguka.
Oh, asante sana, kwani ni watu wachache ambao ni waaminifu kama kwako. Mungu akubariki.
Kwa Smiti msichana anaonekana wa level kubwa, hivi unadhani kuwa anaweza kuishi naye au kumhudumia?
Hapana, kuonyesha sio rahisi, labda angejaribu tu mwenyewe. Na yule Smiti hataweza kumhudumia, kwanza ni maskini tena wa kutupi. Mimi mwenyewe tu nachukia mapenzi bila pesa, huwa naona anachosha.
Sijali una nini Hashimi, bali najali una moyo gani juu yangu wa upendo.
Nakuahidi nakupenda na nitakupenda hata kama dunia itanipinga kwa kiasi gani, kwani moyo wangu unakuhitaji leo mpaka kesho.
Naona mambo yamekuwa magumu sasa, hata sijui nifanyeje.
Yamekuwa magumu kivipi? Labda nikwambie kitu Ashmit. Usiniache kwa hofu. Nipo hapa kwa sababu nakupenda na sio kwa sababu ya pesa.
Miti hana future, anapoteza tu muda wako. Hata uwezo wa kusema kuhudumie wewe hana. Na mwanaume kama huyu kwenye dunia sasa hafai kabisa. Changamka wewe hapa mjini.
Kama upendo wangu utapima kwa pesa, basi utakuwa sio upendo, bali ni bidhaa ilikuwa sokoni ikisubiri mnunuzi. Sasa mimi siwezi kama hiyo bidhaa, bali nitakuwa nyota ya thamani inayong'aa angani.
Unamaanisha nini sasa hapo?
Sikutegemea kama ungefanikiwa, maana sio jambo rahisi kabisa. Inaonekana sasa na enjoy na life. Maumivu yaliyopita ushasahau kabisa.
Thamani ya mapenzi ni imani, sio hela. Pia mafanikio ni uvumilivu na hekima iliyopo moyoni. Pesa inaweza kununua kila kitu, lakini sio upendo, amani na furaha.
Maisha kwa macho ya pesa tu, kumbe inawezekana bila pesa, na leo nimeligundua hilo rafiki yangu.
Mapenzi ya kweli mara nyingi huwa hayafundishwi na wala hayalipizi kisasi. Ishi ukiamini kuwa kila kitu kinawezekana katika maisha.
Lana kitu kimoja cha thamani sana zaidi ya pesa.
Asmit, kitu gani hicho?
Nafikiri ipo mbali basi. Ni wewe hapo, ulizo la moyo wangu. Nakupenda sana.
Na mimi nimejifunza kitu katika mapenzi. Mapenzi ya kweli hayapimwi kwa ulicho nacho, bali hupimwa kwa kilicho moyoni.